Chapa jameni. Umeweza kunichapa. We.
Ona, ona sasa. Ona.
Otieno.
Ona. Ona.
Umeanza kunichapa tena.
Ona.
Eh?
Ona.
Eh?
Muondokeni huyu, muondokeni atachapa watu huyu.
Huyu mtu naye.
Sasa Otieno ako wapi tena hapa?
Ako wapi?
Umeona?
Wewe.
Amevaa nguo. Nazu
Sasa
Wewe uone mnaongea Otieno anaanza tena kunipiga.
Nini
Ako. Nazu umevaa nguo, umesema umevaa nguo.
Izili asikupige.
Ona vitu unafanya mbele ya watu watoto.
Sasa Otieno anakuja pia amevaa kama hii.
Will they believe you?
Ako.
Ako wapi?
Ona vitu unafanya mbele ya watu.
Wewe hukuona ndugu yako Otieno hapa?
Nimuona wapi?
Ako.
Kila mtu atabeba mzigo yake. Sasa hii wewe beba mzigo yako. Now we know what is happening. Kinachotukula kwa hii boma tunaanza kuiona sasa. Hatukujua what was happening.
Otieno, iko nini leo?
Ona. Ona.
Iko.
Yes, hello guys, what's up good people, is your boy here Riaga mwenyewe kama kawa kama dawa manze, lazima tuwaletea umbea na ujumbe mahali popote mlipo manze. It is not easy, lakini leo pia tunang'ang'ana tu kama kawaida. Before ni waste a lot of time, wacha pia Man Kolo agotee awaambie mbona tumerudi hapa na jambo lipi hilo ambalo imetuleta hapa hivi. Kolo, Greet your people manze.
Yes. Yes, beautiful people, Man Kolo mwenyewe hapa. Venye tulishaanza ku bring our grievances hapa, ni hivyo hadi tamaa. Tulisema hii boma tutoki. Hadi nipate haki, hadi nipate haki yangu. Hapa sitoki hadi nipate yangu. Leo mnaona change. Leo hata sisi tumekuja na viti zetu. Wao wanakaanga chini, sisi hatukai. So tumeamua leo sisi tunakuja na viti zetu. Tukae, tutaki hata kukaa kwa hizo viti zao. For better for worse. Kama mbaya mbaya.
So guys, that is what is happening right now, na mliona kila kitu yenye ilifanyika hapa jana. Na sasa tunasemanga tukikuja tunaingia kwa sababu hapa ni kwa kina Kolo na hakuna kitu yenye inatuzuia kuingia.
Wakifunga gate tunaingia na fence.
Na fence actually, wakifunga gate tunaingia na fence. Mnaona yule hata unafikiria yule ni msichana ama ni msichana dem bana?
Sumu. Ule ni sumu.
Me just think yule ni msichana dem. Wanaitwanga hunta.
Ule.
Eh?
Yule mambo mbaya.
Yule ni bro dem, bro Charlie ama bro dem.
Ama ni bro.
Yule ni bro na dem bado.
Si alisema hii watu wakoa sijui oh is watu wakoa kwangi na nywele. Maybe wewe ndo sumu kwa hii land.
Yeah, so guys, before we waste a lot of time, let us pray kama kawa, si ndio?
Anaka mwenye wa hii
Yeah, our Father who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. As we continue with this mission, may you give us strength and may you give us energy, my God and my Father, to complete this mission, my God and my Father. We know that Jehovah Jireh, we are just here for title deed, nothing else. May it be of use to us, my God and my Father, and it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen. Yeah, so guys, tumerudi hapa hivi vile tumesema tu, na kitu imetuleta hapa, tuliongea na yule mzee jana na akatuambia ya kwamba anakuja kuangalia mambo na title deed inakuwa vipi. Sijui kama wameongea na yule chief, sijui kama wameongea na yule brother yake, na yule brother yake pia tuliongea naye jana, kama mlisikia, akasema ya kwamba watakaa na brother yao mkubwa waone vile mambo inakuwa. Na sasa hiyo ndio kitu imeturudisha hapa. So leo tumejaribu hata kunoka hapa, kuna mtu amefungua, hatujui yule dem shetani ameenda wapi, na tushajua siri. Siri ni ile bandana, ile kitambaa anafunganga hapo.
Hiyo kitu anafunganga.
So hiyo akishafunga ni kama hiyo ndio na ushirika.
Na ushirika.
Madhe yako ushirika, hajawahi rudi.
Ati huyo mama tangu aende ushirika hajawahi rudi. Hiyo ni ushirika ama ushirikiano? Ushirika gani?
Madhe yako ushirikiano.
Anasema ni ushirika.
Msichana na hapa ni kama hata wasichana wengine bado hatujaona. Wasichana wengine bado hatujaona kwa sababu tangu tukuje hapa tumeona tu mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Nani sumbua?
So sijui kama hao wengine pia wako ushirikiano ama wako ushirika ama walioleka, hatujui. Na hiyo ni wewe unafaa kuuliza.
Wewe unadhani?
Yeah.
Sasa venye huyu msichana ni kichwa ngumu hata hao wasichana wengine wanaweza kaa naye kweli.
Mimi hadi sijui. Sijui hapo.
Mtu mwenye anaswaga mpaka mama yake. Ashaswaga mama yake anasema, "Wewe ulikuwa na mama yake kwa bush."
Guys, just imagine jana naambiwa ya kwamba nilikuwa nashikashika mama ya msichana, sijui. Lot of things are happening right now and we will just have to kuwa enlight, si ndio? Ya kwanza pia niliona pia kuna mama pale alienda ushirikiano ama ushirika pia.
Huyo ni kama anapima. Kama huyu ni bibi yangu ni kama amemchea anamcheza. Sikudanganyi. Ushirika gani yenye mtu anaenda sijui siku mangapi ati 40 days. 40 days ni Yesu.
Ama.
Ama huyu bibi yangu yako pia ako na wavulana, ako na bwana wawili.
Mpango wa ni kama na sense.
Ama wako Nigeria. Umejua hii story pia?
Mimi na sense danger. Ama maybe wako Nigeria. Guys, you can drop ama maybe wako Nigeria.
Ama maybe wako Nigeria.
You never know.
Yeah. So guys, drop your short short comments hapo hivyo mtuambie.
Sitakaa hapa. Uzuri leo tuko na viti zetu hatubanduki.
Yeah, leo tumekuja na viti zetu hadi cameraman ako na kiti yao. Tulisema ya kwamba we sacrifice our best, we sacrifice everything we have, but at least tukikuja hapa tukae chini. Wakitupatia hizo viti zao sisi hatutaki. Tukichukua hizi tukimaliza tunaenda nazo, si ndio?
Yeah.
Yeah, we go with them guys. So the reason why tuko hapa hivi tumekuja kuupdate ni nini inafanyika right now. Mambo bado ni mengi.
Mambo ni mengi.
Viboko bado zinachapika, si ndio?
Hey.
Yeah, bado viboko zipo.
Na mapepo ni vichwa ngumu.
Na mapepo ni vichwa ngumu actually. Mliona jana tuka hapa tunakemewa, tunaambiwa yule msichana anatuambia ati repent, tunamwambia repent, yeye pia anatuambia repent.
Repent. Repent.
For the kingdom of God belongs to
For the kingdom of God belongs to you. Hebu sema, hebu sema, alikuwa anasema ukisema repent.
Guy. Repent. I am like John the Baptist.
John the Baptist anakongo kuja ama alikuwa anasema ni John the Baptist.
Alikuwa anasema John the Baptist ako jangwani, wewe hujavaa kama John the Baptist.
John
Akaambia mama babake kukuja guys, anaambia babake ya kwamba ati tumeamsha John the Baptist ndiye anawatandika
Amevunjika mguu. Hata amevunjika mguu mara tatu.
mara tatu.
Huyo mzee ni kichwa mbaya. Na hiyo kichwa mbaya before tutoke kwa hii boma itakuwa imeisha.
Yeah, itakuwa imeisha kwa sababu sisi hatuchezangi na watu pia, hatuchezangi na watu. So hiyo kichwa
Hii nyumba hii yenye wamekataa kufungua watabomoa by force. Hii lazima watabomoa by force. Yeah. Naonanga mingi huku kwa hii boma, Mungu wangu.
Leo nimefaa ile unafahamu kuja kunitandika. Leo tuonane.
Yeah.
Leo jaribu uone hata mimi.
Mungu wa Isaka.
Hiyo maumivu nilitandika juzi na hiyo juzi ingine. Mimi wewe ulipigwa na sijui ni nini mbaya inakufanya utoke kuja kunitandika, unanionekania.
Hebu niache kwanza nishangae.
Leo nimekuja kama wewe.
Shangaza hata sasa hizi ni vitu gani mzee anafanya jamani?
Eh? Eh?
Mzee unajaribu kufanya nini?
Mimi naongea na ndugu yangu Otieno.
Na mbona umejivaa hivi?
Otieno anakujanga amevaa namna hii ndiye ananitandikanga. Leo nataka tufanane naye ndio tutandikane vizuri. Eh.
Unajua mzee ananishangaza.
Eh? Eh? Otieno.
Sasa hizi vitu umetoa wapi?
Sasa hizi vitu umetoa wapi?
Kolo, where is your dad actually? Kwa sababu sijamuona for the past.
Hizi vitu umetoa wapi?
Hii ni mavazi ile Otieno anavaanga. Sasa mimi nimetaka kuvaa kama yeye. Eh, ananitandika sana. Eh? Siwezi kubalia yeye kunitandika namna hiyo. Ati sababu amekuja amevaa mavazi ingine ya white, hata si tuko nayo. Leo akuje tutandikane vizuri.
Mzee, toa hizi vitu.
Toa hizo vitu.
Ah, siwezi toa.
Mzee, toa hizi vitu.
Siwezi toa nitandikwe tena vile huwa ananichapa hapa kila siku.
Sasa ukivaa hivyo hata kutandika.
So sa mtu anakutandikanga amekwanga amejivaa hivi.
Ah, hakuna kutandikana. Eh? Anavaanga namna hii. Kanzu ya white mpaka kutoka juu mpaka chini.
Ni white.
White.
Sasa ukivaa hivyo huku safe hutatandikwa.
Ah, siwezi tandikwa. Eh, sasa hata nimevaa dawa yake. Sana kujanga amevaa hivi.
Sasa hii ndio dawa yake. Hii ndio dawa yake.
Sasa hii ndio dawa ya Otieno sasa.
Mzee utatandikwa.
Sitandikwi, leo sitandikwi.
Sasa umetoka tu kuwaka alafu unakuja
Hadi umepona. Umepona leo.
Leo sitandikwi, kupona nimepona, niko sawa.
Eh.
Eh.
Na sasa mbona umevaa vitu ze? Okay, mtu hata ile day akikutandika pale alikuwa amejivaa hivi.
Ah, ah. Alikuwa amevaa hivi kabisa.
Eh.
Eh, nani leo
So leo umeamua ukue kama yeye.
huyu anajaribu kulenga story ya land.
nimeamua nikae kama yeye. Hapana.
Ulengi shamba utanipea.
Silengi hiyo landi yako ndio hii. Baba yako nilikuambia hii ndio ilikuwa ploti ya baba yako. Na ndio una anakuja kunitandika. Sasa nataka namna gani? Na nimekuambia ukuje ujenge, hii ndio area yako.
Na sasa mbona basi umevaa vitu? Sasa unakopi mbona unakopi?
Juu sikupi, nikutandika ndio ananipiga sana. Sasa leo nataka kuzuia
Sasa
Acha kukanyaga kaburi ya babangu.
asinipige. Eh, wacha kukanyaga nyumba ya Otieno.
nimeacha. Shika, shika kwanza. Ni sawa, mimi nimeacha kuona.
Na kuadvise, mimi na kuadvise tu hivi.
Eh, kwenda kabisa. Sitaki uni advice.
Toa hizi vitu.
Siwezi toa.
Unaona hii nyumba?
Siwezi bomoa.
Bomoa. Enda uishi kwingine tafadhali. Mimi nataka tu amani.
Hii ni plot. Hii ni plot yangu. Na wewe kama umekataa kuishi kwa plot yako ile nimekuonesha na ndio hii, sasa hiyo ni shauri yako.
Sasa unataka nikuje nibomoe hapa, nijenge hapa.
Utaenda mama yako akugawie. Uwe hii si hapa, hii ni kaburi ya baba yako Otieno.
Ndio mnachimba mnaweka,
Wewe utajenga kando.
Tunakuja.
ndio mnachimba mkiweka nini hapa?
Sisi tumekuja hapa.
Mboga.
Hapana, hizi.
Okay, sisi tuliongea jana tukaambiwa ya kwamba leo kutakuwa na conversation. Hatukuambiwa ya kwamba leo utavaa makanzu.
Umeshaongea na ndugu yako?
Ushaongea na ndugu yako?
Ndugu yangu tumeongea na yeye hatuongeangi, yeye akija nikimuelezea ni kunitandika tu, yeye ni kunipiga tu.
Uongo.
Si huyu, si
Eh?
Si huyu
huyu mwenye amekufa.
Ni Otieno.
ndugu yako mwenye ako uhai umeshaongea na yeye.
Ushaongea na yule, ushaongea na yeye kuhusu shamba?
Hiyo maneno tushaongea na nikasema iko kijana amekuja hapa na kilemo, ni kijana ya Otieno.
Mka conclusion yenu mkakuwa aje?
Na yeye akaniuliza kijana gani huyu Otieno?
Kuna watu wezi ongea na huyu mzee na amevaa hizi vitu. Kwanza
Baba, mama ya bibi Otieno alitoka hapa bila mtoto.
Toa hizi vitu kwanza ndo tuongee.
toa hizi vitu kwanza ndio tukueleze.
Ah, siwezi taka tena Otieno anipige.
Toa hizi vitu
Toa hizi
Hii
mzee.
vitu tuongee.
siwezi toa.
Toa hizi vitu kwanza.
Siwezi toa.
Hizi vitu umetoa wapi?
Na Kolo, baba yako umejua hatujamuona.
Siwezi toa. Siwezi toa, siwezi toa. Siwezi toa. Mkitaka kunipiga tena mnipige.
Ama umechukua manguo za Otieno.
Ah, kwani naenda mbinguni saa ngapi?
Hapana. Nguo ya Otieno, Otieno alikuwa mrefu kuliko mimi. Mimi ni mfupi.
Sa umechukua nguo zake unakuja kujifanya nayo.
Nguo ya Otieno, yes. Hapana, hii ni yangu, hii ni yangu hii.
Hapa hakuna nguo yako, hakuna nguo yako hapa.
Hii ni nguo zangu, hii ni kazi yangu hii. Leo nimetaka kuvaa vile Otieno anavaanga akija kunichapa. Sasa leo atokea nichape nione.
Umetumia juju ukavuruta nguo za Otieno
Eh?
Nguo za
umevaa
Hapana, hakuna juju nimetumia mimi.
ama hii ndio kitu bibi yako aliendea ushirika.
Nigeria. Ama hii ndio
Hii ndio
Bibi,
ushirika?
kitu, hii ndio ushirika.
hapana, hii sio ushirika. Ushirika ni tofauti na hii. Ushirika ni mkutano ya kanisa, wanaenda kujumuika pamoja waongee maneno yao ya kanisa. Unajua sisi ni Wakristo, sisi ni Wakatoliki. Sasa hii tuko kwa Kwaresma.
So, huyu ndio anko yako.
Yes.
Anko yako na mtoto wako wanafanana, mtoto wenyewe wanafanana.
Yeah. Huyu mimi si anko yake. Huyu na hata ni kama bandia anataka kujibandika tu kwa Otieno. Otieno hakuwa na mtoto, bibi yake alitoka hapa bila mimba.
Saa mimi na hii kichwa yangu yote mimi ni bandia.
Umejua mimi kitu inanibamba, kitu inanibamba.
We ni bandia, mimi sikujui sasa.
Mimi ni bandia.
Sahi Kolo, sahi.
Mimi sasa sikujui.
Juu umevaa nguo
Sikujui.
So sahi we ni star.
zenye Otieno anavaanga unijui, we ni star.
Mimi sikujui,
You are now a star.
We ni star.
siwajui kabisa.
Utujui.
We ni star.
Mi ni star kama vile mmesema.
Unang'ara.
Mi nimeng'ara, mimi sina doa. Unaona? Mi niko mweupe kama theluji.
Hiyo, sasa uko mweupe kama theluji.
Yes.
Umeng'ara.
Nimeng'ara.
We ni star.
Sasa
Mi ni star. Otieno hawezi kuja kunipiganga kila siku. Unaona leo ameogopa.
leo ameogopa.
Hakuji. Juu nimevaa kama yeye.
Sasa hizi ni nini?
Atokee tuone.
Ha?
Mzee, mzee, mzee.
Leo atokee tuone.
Moja sisi we respect you of your age and we respect you as a elder person.
Ndio.
Lakini hizi tunafanya
Hizi vitu uko unafanya
Yes.
hadi sasa hata
hata zi make sense.
Si vituko nafanya, sio nyinyi mnapigwa, mimi ndio napigwa.
heshima na unapigwa mbona?
Mimi ndio napigwa.
Mbona upigwe?
Unapigwa juu ya vituko. Mbona upigwe?
Mbona upigwe basi? Mbona upigwe?
Hutaki kukubaliana na vitu yenye tunakuambia in peace, ndio maana unapigwa.
Napigwa sababu yes. Yes. Sasa unaniambia yes.
Ushaonga mpaka mzee wa kijiji. Tangu apigwe ulishamuona hapa. Tangu aone mtu sijui alisema aliona nini.
Shamba tunapata lini? Shamba tunapata lini?
Alisema hata hajui title deed ni nini.
Nini? Shamba tunapata lini?
Mimi hakuna shamba mtapata zaidi ya hii. Shamba mshapewa ndio hii Otieno. Shamba gani ingine mnataka?
Tunataka shamba ya
Shamba ya Otieno ndio hii.
sasa umejua mimi
Hii. Kaburi ya Otieno ndio hii.
Si zako uliuza. Si zako uliuza.
Yeah?
hatuwezi ongea na huyu mzee.
Mimi sijauza shamba yetu.
Si zako uliuza.
Otieno ako wapi kwanza?
Nani?
Otieno ako wapi kwa sababu uko na mavazi zake? Ako wapi?
Otieno alikufa hii ni mwaka 17.
Baba Kolo ako wapi? Baba Kolo ako wapi?
Baba ya Kolo gani huyo mnasema?
Uko na mavazi zake, uko na mavazi zake, ako wapi yeye? Ako wapi?
Baba ya Kolo gani huyo mnasema?
Baba ya huyu Kolo ako wapi?
Baba yangu mimi Kolo mimi.
Wewe ni Kolo, mimi sikujui sababu mamaka akitoka hapa.
Ako wapi? Okay, Otieno ako wapi? Uko na mavazi zake.
Otieno ni marehemu na huwa ananitokea kunichapa. Jana alinichapa sana. Juzi akanichapa.
Na sasa okay, uko na mavazi zake. Yeye ako wapi sahi?
Hizi ni zangu.
Hizi ni zako.
Hizi ni zangu, si Otieno. Si Otieno alizikwa nazo. Na kuja juzi akinionekania, amenionekania akiwa na mavazi kama hii nimevaa.
Alizikwa na mavazi zinakaaje? Na alikuwa amezikwa na mavazi zinakaaje?
Alikuwa na suti, alishikwa na suti. Suti ya black, suti nyeusi. Makwar.
Lakini sasa anakutokea?
Ananitokea akiwa amevaa kama mimi, ndio sababu leo
Sasa suti amepeleka wapi?
Suti amepeleka.
Suti amepeleka wapi?
Suti sijui aliwacha huko kule, alienda huko ahera, sielewi.
So wewe uko sure yeye alienda ahera?
Hizi ni nini?
Alienda hera sababu mtu akikufa tukishazika yeye tunasemanga ameenda hera.
Sasa babangu hawezi enda mbinguni, yeye ahera tu ndo kwake.
Sasa hera si ndio huko mbinguni?
So suti ameacha huko
Ahera ni huko mbinguni.
Sasa suti ameacha huko akapewa.
akapewa kanzu.
Sasa hiyo sijui ni miujiza yake, mimi sijui. Mimi namuonanga akiwa amevaa kanzu ya white.
Na ushawahi muuliza aliacha suti wapi?
Sasa simuulizange, akija naanza kunipiga, naanza kunichapa, naanza kunichapa, hata nashangaa ananichapia nini.
Na mbona kuchape?
Mimi sijui. Na mimi sikuhusika na kifo yake.
Ndugu yangu, mimi sikuhusika na kifo yako.
Hizo nani amekuuliza?
Sasa
Ile siku alituambia alihara.
Alihara.
Akatuambia alivuta sigara.
Alivuta sigara.
Ukatuambia alikunywa pombe.
Amekunywa pombe. Jana ukatuambia ndugu ya maini.
Ndugu ya maini ilikufa.
sigara Ndio ile sigara alikuwa anavuta.
Ikaua ndugu ya maini.
Ikaua ile ndugu yake ya maini huko ndani.
Maini iko na ndugu.
Ile sijui ile
Bro, kwani shida iko wapi?
Ni hao vijana wanakuja wanasema ati hii kijana ni ya ndugu yako marehemu Otieno.
Na mbona amesimama kwa kaburi ya bro?
Ana kilemo anataka ati nimupatie shamba ya baba yako Otieno. Otieno wakati alikufa ndugu yangu Otieno alikuwa na mtoto.
Tena kuna mtoto si mama, mke wake alitoka.
Nasibuka alitoka baada ya kufanya mazishi ya Otieno, baada ya kumaliza ile maneno yetu ya nyumbani, akakaa karibu miezi 2 na mwenyewe akajiondoa.
Na nikuulize bro, hujaiva uvangi hivi kwani kumeenda namna gani?
Juzi nikiwa hapa hivi Otieno alitokea hapa.
Wapi?
Otieno alitokea hapa hivi akaanza kunichapa.
Kwani Otieno alitoka kaburi akatokea anaishi kando sasa siku kwa kaburi?
Kaburi Otieno ndio hata mimi nilishangaa. Mimi niliona ndugu yangu Otieno kamili. Otieno mwenyewe amevaa vile nimevaa hivi, aongei, ni kunichapa tu, kuchapa tu, kunichapa huku anachapa huku. Najaribu kubeba vitu ya kupigia yeye kujikinga, Otieno ananichapa, baadaye akaenda akakaa hapo.
Miaka hii yote tulizika ndugu yangu Otieno. This is the grave ya ndugu yangu Otieno.
Si ndio hii?
How comes anatoka anakuchapa?
Mimi sijui.
Akiwa amevaa namna hivi ama namna What happened na ukaamua kuvaa namna hivi?
Hivi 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 tu. Sasa niliona nikiwa hapa kuzuia kunichapa hata mimi nifae kama yeye. Tufanane, pengine alikuwa ananichapa juu nilikuwa nimevaa tofauti na yeye.
It seems that you will involve kwa kifo cha ndugu yetu huyu.
Bana, kwa hivyo hata wewe unataka kukaa na hao vijana.
Hapana, mmoja kulingana mmoja hata mimi ningana na huzuni wakati ni kwa sababu ya kifo ndugu yangu.
Yes.
Sasa imefika mahali unasema anatokea na kuchapa. Mbona mimi anichapi na mimi ni ndugu yake ama
Muulize. Wewe aje kuchapa.
Unajua Wewe kama ni hivyo hata wewe utaandamana na wewe vijana mtaenda kabisa.
Bro, wacha nikwambie.
Unajua wewe mama yangu aliwasaa na Odhiambo Kogongolo. Odhiambo Kogongolo. Sasa kama ni hivyo mnaungana na hawa vijana, hata wewe utapelekana nao pamoja. Sasa wewe utakaa kwa hivyo.
Ndugu yangu, ni kama unataka kunipiga vita na hii boma ya mzee itasimama.
Mi naona hivyo. Eh?
Kwa sababu mambo unaongea sasa ni kinyume na maadili ya familia yetu hii.
Ndio. Sasa
Sasa kama tunakuwa na kuangalia mbele kama ndugu yangu mkubwa ili tusuluhishe maneno ya boma hii na ina kama unaongea vitu kama hiyo, now you are destroying everything.
ndio.
Mzee, kuna kazi,
Sasa ukisema hii boma iwezi simama, mimi kama ndugu yako mkubwa.
Kuna kitu unasema hapa sijaelewa.
kuna kitu umesema yenye
Ngoja.
Odhiambo Kogongolo ni nani? Wewe ndo ngoja.
kuna kitu umesema hapa yenye tunataka kujua.
What is Odhiambo Kogongolo?
Odhiambo Kogongolo ndio alisaa hawa.
Umesema
Hawa hapana watoto wetu really, tulisaliwa na baba moja.
Uongo. Unajua aje unataka
Ni ukweli, mimi ndio mkubwa, hawa ni wadogo.
Tutajuaje? Na tukisema na sisi tukisema kwamba wewe ulikuja na mama, tutakuwa tunadanganya.
Utajua aje ulishaua mpaka baba yako ukweli.
Mbona tangu tu wadogo hapa tuko
Kweli.
Uwe ni uongo, ni uongo, utajuaje?
Wewe ni kama ulikuja na mama yako.
kama na ndugu yangu, acha nikwambie, kama ndugu yangu huyu akata aliaga alizikwa kwa hii shamba hii, mbona angeshikwa kwa wao Kongolo wenye unapeleka sema hivyo? Si mtu anazikwa kwao?
Sasa huyu ndugu yangu marehemu Otieno ndiye alikuwa ananifuata.
Ndugu yangu
Wewe
uongo, uongo,
Uongo.
hapana, my brother.
huo ndio last born, huo ndio last born,
Uongo na ni last born.
Huyu ndio
huo ndio
Last born
last born wetu.
last born.
unadanganya.
ulikuwa unafuata Otieno.
Huyu ni last born wetu. Na ndio mimi ndio anafuata mimi.
Wewe
Mbona unataka kuleta
Ndio maana
umeshachanganyikiwa.
kutuchanganyia?
toa hizi vitu kwa vichwa.
Toa hizo vitu kwa kichwa.
Mimi nakuja hapa nataka kusikia nini, naona vijana nimeongea nao jana, nikasema nikawa promise nitakuwa na kikao na wewe ndio tuwaalike wakuje. Mimi nakuja, vijana amekuja mahali hapa, wewe umesimama kwa kaburi, unaanza unavaa nguo
Kwanza
Mimi ile kitu mimi naona
za
anaongea na pepo, anaongea na pepo.
ndugu yangu sifichi wewe. Wewe ni kama mmekaa na hao vijana mnataka kuchukua hii ploti kuuza. Mimi naona huko njama na hawa vijana.
hawa vijana walitangulia kukupata wewe.
Sasa kama ni hivyo hata utaandamana nao.
Wakati walikupata wewe kwanza, wakati vijana walikupata ukaongea Mungu kuelewana. Hawa vijana wakanitafuta, nikakuwa mnyenyekevu, niwasikiza hawa vijana. Nikasikia mambo yao na kataka mambo mengine ka rahisi, nikasema tu kuelewana. Nikamwambia they leave first and then tutawaita kama tumekubaliana na wewe, tuone What we can do for them.
Okay,
Sasa kukuja hapo kwa kaburi imeanza kuweka question mark kwa maiti yangu.
Na mimi siwezi
Kama ni hivyo
peana ploti ingine kwa huyu kijana zaidi ya hii.
Unanipea.
Ploti wewe utapeana, wewe una uwezo kupeana ploti, mali yote ni ya baba. Wakati aliaga, tutatu yetu tustaki, tuende kotini tustaki yeye, ndio tupate stakabadhi za shamba, ndio tugawane. Usiseme wewe ndio utakupatia gawa.
Na hii makonge tulipanda, hii tulipanda ya nini?
Hii makongo kipanda au kupanda, hii kupanda ilikuwa kwa ubinafsi wako. Na wacha sheria ifuate. Hata mimi naona ni kama hata ni mbioni kunitafuta hata mimi ni
Sasa kama ni hivyo, nimeona wewe na hii
Tumii hata wewe pia shamba yenye ulipewa
Ya kutosha.
vijana mko kitu moja.
ija kutosha.
Mimi nilijua shamba ya baba ni yote, mtu alikuwa analipa kulingana mapa ana uwezo wake. Lakini sasa wakati imefika, maana nimeona kuna tetezi kijana anasema anataka kufuata mali ya baba yake, ni lazima tuungane na sisi yetu wote tutafuata. Kama tumwanza namna hivi, ya huyu kijana itatokea wapi?
Sasa kama ni hivyo, wewe utaenda na hao vijana uchukue hii kijana, si ni kijana ya ndugu yako. Sasa nasema kijana ya ndugu yako, endo mgawie ploti yako.
Pia ndugu yako, ndugu
Pia ndugu yako
Ni pia ndugu yako.
yako.
ni pia ndugu yako.
Sasa tutaka tujue
Huyu pia ni ndugu yako.
Umevaa hapa kama mlejo wa
shida imetokea wapi.
Ngoja.
Mnatuambia mimi lakini nataka nijue ya kwamba ile vita mnapigana na marehemu, mnapigana kwa sababu gani?
Ngoja.
Kwa sababu imeanza kuniletea tetezi.
Hii sababu tunapigana hii vita ni sababu ya ploti. Kijana anasema ni kijana yake anataka ploti.
Na uhusiano wa kijana, yeah.
Anataka ploti ya baba yake.
Hadi hii bomoa, bomoa, toa hapa.
Hii ikitoka hapa mtu anaenda hera.
Haya, wacheni.
Nani?
Mtu mgani anaenda hera?
Nani anaenda hera?
Hii ikibomolewa hii mtu anaenda hera.
Nani anaenda hera? Nani anaenda hera?
Hakuna mtu anaenda hera kwa hii boma.
Ni wewe tu.
Na ni wewe
Wewe ndio utaenda hera.
Ni wewe.
utafata baba yako.
Ni wewe.
Oh.
Aufuati, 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 aufuati.
Sasa ni wewe utafata baba yako. Sasa nitafanya vile nilifanya.
Oh, umesikia?
Riswa. Umesikia?
Sasa sikiza bro.
Umesikia?
Riswa.
Umesikia?
Ndio hiyo.
Bro, kuna mahali umefika.
Riswa.
Utafata baba yako.
Bro, sasa bro, wacha
Aumfuati.
Vitisho.
nikwambie.
Vitisho.
Mahali penye umefika, wewe nguvu uko nazo si sawa na zile zangu. Na sio nguvu sawa na hawa vijana.
Si ndio?
Na mimi nataka nikwambie, we must have a solution towards these issues that there are surrounding us. Na kama tutaelewana kufikia mahali hapa, watu wengine kutoka nje waingilie, hata sisi tutapoteza.
Sasa kama ni hivyo, hii maneno itaenda mbele. Tuko na mkuu ya kijiji.
Hakuna, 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 hakuna.
Umeshamuonga. Huyo mwenye muonga. Mwenye muonga.
Kwanza toa hizi nguo. Toa hizi nguo mzee.
Toa hizi nguo.
Siwezi toa. Nitoe tena Otieno nipige.
Mzee, toa hizi nguo. Toa hizi nguo mzee.
Atakupiga kwa sababu gani?
Nitoe nguo.
Mbona asinipige mimi?
Mbona sipige ndugu yake? Mbona
Mbona
Na kwa nini
simpige?
asinipige mimi?
ananipiga mimi? Na mimi bado huwa.
Bado huwa, kwani hakuwahi?
Mimi sikuua. Yeye alikufa ugonjwa yake.
Uongo.
Otieno alikuwa mtu anafuta sigara kabisa.
Uongo, ulisema na kunywa pombe.
Sigara ikaribu ile vinyama ya ndani.
Ikaua ndugu ya
Ikaribu ile maini ingine ile inakuanga juu ile ndugu ya maini.
Hapana, ndugu yangu hakuwa anafuta sigara.
Ati ndugu ya mai, uongo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ndugu yangu hakuwa anavuta sigara.
Sigara witch.
Sigara ilikuwa ya our step brothers there. Lakini kwa boma yetu mambo ya sigara, kama ingekuwa mtu akuvuta sigara maybe angekuwa ni wewe.
Wewe
Lakini wewe tukuje tuongee mambo itasaidia mambo. Sitaki vita ya vijana kuja sasa kwa hii boma ni kama tuele. Sisi tuko hatujakufa.
ndio.
Tunataka tukae chini tujue hii mambo imetokea kando. Huyu kijana hakutoka hapa na mama yake. Hiyo ninajua hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini kama kulingana na statement yako inaonekana hata mke wangu ameingilia kwa hii maneno, amesema yeye alijua mama yake alitoka hapa akiwa mjamzito wa miaka miezi ngapi? Miezi 2. Akatoka hata kumtoa
Kwani mke wako alikuwa daktari?
sikiza kwanza nikueleze.
Siwezi sikia hiyo.
Mambo ya mama mpaka
Siwezi sikia hiyo. Wewe na mama yako na bibi yako siwezi sikia hiyo.
sikiza. Can you listen? Mimi nakueleza kule mimi nasikia tuweke mawazo yetu sisi wetu pamoja tuone what are we going to do.
Okay.
Kwa sababu kama ilisemekana mama yake alitoka hapa kwa mjamzito miezi 2 wakaenda. Na hata kati alitaka kujifungua walienda na yeye wakampeleka hospitali akajifungua without our knowledge.
Okay, sawa.
Imefika mahali kijana amekuwa amefika kiwango amehadithiwa mambo yote ya familia yetu. Amerudi kufuata mama familia yetu. What can we do as you a big brother with me so that we can listen to them and cater for their issues?
Yes.
Kwa hivyo okay. Wewe unaamini bibi yako sana?
Simwamini bibi yangu, lakini sikia
Na unajua hata bibi yako anatakanga huyu kijana.
Uongo.
Uongo, uongo,
ilisemekana
Ashakwambia anatakanga huyu
uongo, uongo.
Uongo.
kijana, ndugu
Hiyo ni
Uongo.
yangu, acha nikuambie,
uongo. Hiyo ni uongo.
Uongo.
unajua bibi yako anatakanga huyu kijana.
Uongo.
Uongo. Hiyo imeanza lini?
Uongo.
Hiyo
Imeanza
walikuja wapi?
imeanza lini?
saa ngapi?
Sasa tuseme wewe
Imeanza saa ngapi?
Uongo ulimuona.
Unaona vile unapiga kelele
hii maneno unayajua yote, kuna which means hata huyu you know everything.
Ati
Ati bibi yake
kuhusu maneno ya bibi yako na hawa.
Mimi kitu nataka kufanya hivi bro.
hapa
Ile kitu iko.
Hii mambo
tujakujia bibi.
hapa nakuja mambo, acha kugeuza story.
Hatujakuja mambo na bibi,
nataka
Si nataka
tumekuja mambo na
because mimi my wife My wife is my wife.
mambo ya land, acha kugeuza story.
Na ikifika mahali mnataka kuweka mambo mengine ndani, kuna mambo inazunguka hivi ili tusipate ukweli wa kila kitu. Na ningependa nijue mambo ya huyu kijana, huyu kijana ametokea wapi, amekuja hapa, kifo ya ndugu yangu anatokea wapi kuchapa, na nataka nijue mambo ya mnaweka mkwe yangu ako na uhusiano na vijana
Na kifo ya bradhako.
Okay.
nje ni gani, because nimesikia hii mambo
Wewe ni ndugu yangu, ndugu yako Otieno akikufa ulikuwa wapi? Haukukuwa?
I was here.
Okay. Hujui ni kifo gani iliua ndugu yako Otieno?
Ndugu yangu alikufa ikasemekana ni ugonjwa. Haba tu kumpeleka hospitali. Tungepeleka hospitali tungejua aligonjeka ugonjwa gani. Lakini ndugu yangu alikufa kighafla. Ametoka huko, wewe unakuja kusema nakuja kutembea kwa bongo, nimewasikia watu wanaongea kwa bongo kukuja na wewe mko kwa kaburi ya ndugu yangu. Una claim unachapwa na marehemu. Anakuchapa namna gani? Tell us the truth what happened so that we can cater for everything.
Unajua Otieno ndugu yangu alikuwa mwerefu sana.
Hey.
Na mimi nikaona
Sasa sisi tulikuwa wajinga.
amuko wajinga, nikaona sasa huyu uwerefu ile ako naye anaweza nyang'anya hata wengine ploti.
Hey. Hey.
Ndio sasa mimi nikaona hapana, afadhali aondoke.
Sasa wewe ndio uliua ndugu yangu.
Unajisema uliua babangu
Nilitaka mupate kupumua. Sasa wewe ungekosa plot, ungeenda wapi?
Ninge mbona
Ungejenga wapi? Otieno alikuwa anataka kuuza hii plot yote.
na revenge.
sasa sikiza kwanza bro, acha nikwambie.
Ndugu yangu.
Sisi wote ni watoto wa mtu mmoja.
Ndio.
Sasa kama ifika mahali, which means itafika mahali kama hivyo tena hata mimi utaniondoa ili upate upumue.
Wewe siwezi kukuondoa ndugu yangu. Ile kukupenda napendaga. Ai, wewe
We
Ati ward mama, wacha kumshika
Hapana, hapana, hapana.
mama.
ward mama gani?
Mimi napenda wewe.
wodi mama ni nini?
Sasa hivyo venye uliondoa ndugu yangu unataka kuniondoa mimi, si ndio?
Wewe uondoe ndugu yangu. Sasa hiyo I will not be on your side because even me, my life is under danger.
Kwa hivyo huko saidi ya vijana? Hapana, sio hivyo.
These are threat to my life.
Hakuna mtu napenda kama ndugu zangu wale nilibaki nao.
Hapana. Kama hukupenda huyu ndugu yetu hii, mbona tusiwache ule mtu mwenye amekumbukwa na Mwenyezi Mungu ainuke ndiye alinde ainue boma yetu.
Huyu kama
Angelikuweko hii boma yetu ingekuwa mahali tumefika hapa hivi.
huyu Otieno kama angekuwa saa hii hata wewe ungekuwa mahali unaishi hapo.
No, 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 no. You have
Na
Huyu
not the right thing.
unasema na mdomo wako.
Hapo umefanya umekiri sasa wewe ni muuaji.
Na unasema na mdomo yako.
Umekiri wewe ndio uliua ndugu yangu.
Ni ile dawa,
Tunahangaika hivi hata labda wewe ndio uliua hata mzee wetu
Hebu muulize na baba yenu.
Mbona
Muulize na baba yenu.
uliua.
ulimuua?
ni ile dawa
Muulize na baba yenu.
Na baba yenu, na baba yenu.
sikumuua. Ile dawa unajua alikuja akasidiwa, ikawa tumpe dawa, tumtafutie dawa. Sasa ile dawa alikunywa, baada ya kumaliza kukunywa akaanza kutapika, ndio akasimia hapo na akaenda kabisa.
No. No. We won't we are
Sasa hiyo watu wakasema pengine nilimpatia dawa mbaya.
we don't have any relationship and even friendship with the killers.
Haikuwa mbaya, dawa haikuwa mbaya, pengine alikunywa mingi.
Hatuwezi shirikiana na muuaji.
Hii
Na una confess.
Utamaliza boma yote.
hapana, sio hivyo ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Now you mean wakati mna confuse maneno. First of all, no, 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 no.
Wodi mama, usiseme hivyo.
Hawezi fanya hivyo. Ona umeweka kijana taabani anaanza kulia, hatujui hatima yake, hatunataka tumsaidie. Wewe umeleta issue kwamba ulimtoa babake uhai. So you are ready even to kutoa uhai wake na uhai wangu. You did a mistake. How about our dad?
Huyu si nikwambia ndugu yangu, ni ile dawa alikufa, ile dawa alikunywa mingi.
Dad, ndugu yetu ndio umesema vile inaonekana kwamba ulitoa ndugu yetu uhai.
Hapana, dawa
Baba alikuwa namna gani? Tuambie baba alikuwa namna gani? Kifo ya baba ilitokana na nini?
baba yetu alikufa uzee.
Haiko uzee.
Baba yetu kama
Wewe si umezeeka
I
baba alikufa na
mbona
remember
miaka
ukufi?
wakati tulikuwa
150.
Wewe mbona ukufi na umezoeka?
tunakuwa
Wewe si umezeeka mbona ukufi?
wakati
Mbona ukufi uzee?
Ikifika atakufa tu.
no, now this
Yangu ikifika vile ya baba ilifika, mimi nitaenda.
is very serious. This is very serious.
Siwezi kataa.
Do you remember wakati mzee alisema 80% ya shamba ipatiwe our brother na hii 20% tuweka tutashare?
Ndio.
So that's why you say you didn't involve me. Ukaona umalize ndugu yangu kwa sababu upendo baba alikuwa nayo. Kwa ajili alijua ni nini iko ndani yake, ameinvest ndani yake. Ukamuondoa. Let me tell you, hakuna mambo ya hauna uwezo wa kusema ati ya kwamba mtu fulani na mimi utanipangia mahali pe nitajenga mashamba yangu.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Kila mtu apate share yake equally. The way all assets ziliwachwa na mzee.
Sasa fanya hivi.
Mambo ulifanya mambo mabaya, even we are not on your side.
Sasa fanya hivi ndugu yangu, ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu mdogo, siwezi kosana na wewe kabisa.
Tukitaka kufuata, nikitaka kufuata hii maneno mzuri,
Na mbona ulikozana na babangu?
Wodi mama.
Kwani babangu ndio hakuwa na uwezo?
Siwezi kosana na wewe, hukukua.
nilitaka kuingiana
Wewe ni bandia hata sasa
no, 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 no.
Bandia gani?
mimi siamini
Bandia gani uliua babangu?
Sasa sikiza.
wewe, huwezi kuamini.
Sikiza niwaambie sasa.
Sikuamini kama wewe ni mtoto Otieno.
Sikiza niwaambie sasa.
Na hata hii sura iko ya Otieno.
Sasa niwaambie sasa, mahali imefika.
Otieno hukuwa anakaa sura kama hii.
Hii sura ni ya nani? Hii sura ni ya nani?
Hii sura hata siwezi sema ni ana, hata kwa hii familia. Wewe ndugu yangu.
Kwa familia yetu umeona sura kama hii?
Ukimwangalia mzuri, ukimwangalia, you don't see our image here. There.
Nashangaa hata huyu mzee anatupima akili. Aseme ukweli, sema ukweli.
Ni mbaya sana. What you did.
Ai Otieno ndugu yangu, ai Otieno, nini mbaya?
Hapana, wewe ulimaliza Otieno. Hii mambo tutataka tuzuishe na village administrators.
Unaniletea watoto wananisumbua. Tena Otieno umeanza kunichapa jameni. Umeanza kunichapa. We.
Ona, ona sasa.
Eh?
Ona.
Otieno.
Ona. Ona. Ona.
Umeanza kunichapa tena.
Ona.
Eh?
Ona.
Eh?
Muondokeni huyu, muondokeni atachapa watu huyu.
Eh? Eh? Huyu mtu naye. Otieno.
Sasa Otieno ako wapi tena
Ako wapi?
Umeona?
hapa?
Wewe.
Eh?
Na si alivaa.
Amevaa nguo.
What is this happening?
Nasu
Wewe uone munaongea Otieno anaanza tena kunipiga hapa
Nini inafanya unatoa ona vitu
ako
sasa.
ona vitu
Nasu umevaa nguo,
Na si
unafanya mbele ya watoto.
umesema umevaa nguo.
umevaa nguo easily asikupige.
Ona vitu unafanya mbele ya watoto.
Sasa Otieno anakuja pia amevaa kama hii.
Will they believe you?
Ako
Ako wapi?
Ona vitu unafanya mbele ya watu.
Wewe hukuona ndugu yako Otieno hapa na
Nimuone wapi?
ako
Kila mtu atabeba mzigo yake. Sasa hii wewe beba mzigo yako. Now we know what is happening. Kinachotukula kwa hii boma tunaanza kuiona sasa.
eh?
Hatukujua what was happening. Ona.
Otieno iko nini wewe?
Ona.
Iko nini wewe?
Aya.
Eh?
Tiko nini wewe?
My friend, brother,
Eh?
Eh?
wewe inabidi inatakana uombewe ndio ukuwe salama. Confess what you did.
alisema bibi yake ni pastor, hata yeye amesema
Amesema bibi yake ni pastor.
There is nothing like pastor there.
hata yeye mwenyewe ni pastor.
You should confess. This is what you did is it is wrong. It is not humanity.
Na Otieno umuone, uone ndugu yako akinipiga.
Hiyo ni mapepo inakusumbua because what you did.
Sasa unataka umuone na yeye hakumuua.
Mimi sikumuua.
Unataka amuone aje?
Ako wapi?
Ako wapi?
Ai.
Dad usitokeze.
Otieno si ndio huyu? Ndio huyo sasa anaenda. Unaona Otieno?
Anaenda wapi?
Wewe simama. Eh, simama tuone.
Huyu.
Simama. Mnaenda tu. Enda. Otieno ndio huyo anaenda.
So bro, huyu jamaa.
Huyu mad person.
Huyu hatuna uwezo wenye tutafanya naye hiyo hapa mpaka niite wazee wa kijiji tukae naye to solve the issue. Maana sasa it is beyond us.
Eh? Otieno. Sasa nilifanya nini ndugu yangu?
Sasa yeye ni I thought yeye ndio kijana wetu mkubwa, tunaweza maliza maneno, tunaweza tengeneza naye maneno.
Nilifikiria tu hiyo maneno ni kidogo, wewe utaenda huko na unyamaze.
Hatuwezi tengeneza maneno na yeye.
Kumbe tena unarudi nyuma tena kunipiga.
Hatuwezi tengeneza maneno na yeye because yeye ndio victim wa hii za mambo yote yenye yamefanyika kwa boma.
Ilikuwa siri yangu. Eh?
So
Eh? Ah, ndugu yangu, sina ubaya na wewe.
huyu unless
Kijana yako amejilete, mimi nimepatia yeye mahali ploti yako yote.
mambo ya plot wachana nayo.
Uongo, ati yako yote.
Hakuna mtu amepatiwa plot hapa hivi. Hakuna plot inapeanwa hapa hivi. Mambo ni kulingana na ya mambo ya kisasa kiserikali. Tunaenda kustaki kwa kaburi ya mzee, tujastaki kaburi ya mzee. Kama kijana ya Otieno yako, ile share utapata ndio mimi nitapata na ndio yeye atapata. After we have consulted all the society elders to give the directive on how we can share according to our tradition. Tuko pamoja. Lakini vitu nafaa hivi hii you come back to your normal.
Sasa hiyo itafanyika lini ndugu yangu?
We reason together to plan vile tutaleta watu wa society.
Kwa maombi.
Then wa maombi ni wewe na mke wako na watoto wako. Mleta watu wa maombi mjue vile mnafanya mambo yenu. I'm not there. Me with my wife.
Kwa hiyo hata wewe unaunga ndugu yako marehemu Otieno kunipiga?
Wacha kuchape because wewe hata mimi maybe I'm on the way. I'm on the way to kupigwa kwa kuja ni hata mimi nizikwe.
Ai Otieno, angalia hata ndugu yako anitaki.
Na Mungu anisaidie, nisaidie maneno ya shamba iishe ili kila mtu
Eh? Angalia Otieno.
Amen.
ajue anasema pande gani.
Amen.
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 Eh?
Because hapa imefika mahali pabaya sana.
Amen.
Hatutaua wenzetu kwa sababu ya shamba.
Hebu muulize kama tunaweza pata watu wanaweza tusaidia kwa hii issue haraka haraka.
Shamba ifanye watu waende kaburini. You should go and repent.
Na
Go and
Kuna any authority mwenye anaweza tusaidia sasa hivi tu.
nikuulize, tunaweza pata any authority mwenye ako area saa hii? Tunataka hii kitu iishe, mimi niende zangu.
what you are going to hii kitu tukienda nayo mbio vijana haitakuwa successful.
Kukaa huku
Ni mpangilio tunaenda kwa chief.
Nini ba? Ah, sijui.
Tukienda kwa chief atuandikie barua, tutaenda kwa lands. Tukienda kwa lands, we go inquire to see our land iko located where, so that we see how we can get the document. And we are going to use money to go and
timani. Mani ni sina pesa.
report for the we report for this grave of our dad, so that we can start the process.
Mani tu tunaweza toa.
Nini mbaya Otieno?
So kindly, I'm assuring you, things are going to be in order.
Eh? Kijana ndio huyu.
Are you sure huyu hata nimaliza? Sio amesema mimi ndo next.
Hawezi kumaliza. Already amejua yeye ndio victim, anamaliza watu hapa, hataweza.
Unaona anacheka akisema mimi ndo next. Unaona anacheka akisema mimi ndo next.
Mimi sicheki.
Are you a believer?
Are you a believer?
I'm a believer.
Mimi nacheka nini?
If you are a believer, usiwe na wasiwasi.
Unanicheka, wewe
Nakucheka nini?
Hao watu, huyu mtu si anaweza chimba hii kaburi hata hii kaburi inafaa hata ikuwe cemented.
Brother, mambo ulifanya mambo mazuri, hii si mambo mazuri.
Ndio ashaanza kuichimba.
Hata ungekuja kunieleza mimi tungejua vile tungefanya, lakini hii vitu ulifanya hivi, hata mimi nimeumia.
Sasa hii ndugu yako ananipiga, ananichapa, ananichapia nini?
Kwa sababu hii ni kifo cha mapema ambacho kwa Mwenyezi Mungu akikubaliki.
Huwezi nionea huruma mimi nachapa?
Premature death, na
Na ndo nilimwombea premature.
Premature death.
tulikwambia ni premature death.
Sasa you see aibu waza kuleta kwa boma. Tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ai.
Premature.
Yawa.
Sasa huyu ndugu yetu kama angekuweko, huyu ndugu yetu angekuweko saa hii,
Usiseme yawa nolimuua.
Sijaoa ndugu babako.
tungekuwa tunaland kwa another level.
Ni sigara.
Now see where we are.
Na si utoe hizi manguo.
Hizi manguo
Toa.
Si utoe hizi manguo basi.
ungetoa hizi manguo ili tuone uko namna gani.
Sa ulisema hizi manguo zinakuzuia na mimi nimeona tu umenyoroshwa viboko.
Sasa kama ni hivyo, sasa wewe nimeona umeungana nao vijana, wacha mimi niende.
Wewe fanya hivi, wewe ondoka, nielekeza vijana vile itakuwa.
Unaenda na hizo manguo. Toa hizo manguo mzee.
Ungetoa hizo manguo.
Mzee.
Vijana, wacha niwaambie, sikujua mambo ilikuwa inaendelea.
Are you sure?
Nyinyi wenyewe mmesikia na masikio yenu na muona mmejionea nyinyi wenyewe. I was not expecting you with this guy hapa kwa kaburi ya my brother. Lakini muona mambo yote ameongea hapa hivi, hata mimi nimeshikwa na hofu ya kwamba sikutarajia. Na hata kombioni ni kama ni mtu anahitaji ako self-centered. Anataka kila kitu ibelong kwake. Hata mmefanya nijue hata mimi niko hatarini. So the directive that I'm giving you, that I'm going to make sure nimefuatilia mambo hiyo, mambo ya shamba yote na wasiri zote, we will share it equally.
Mimi hata najua sana. Nashtuka. Na ukifuata ndugu yako
Siwezi kumfuata.
Hapo umejua risk ya watu wawili iko life ya watu wawili iko at risk. Yako na huyu.
Yes. So ni
na the other brother.
Na hatujamuona.
Brother yenu mwingine ako wapi?
he passed away. Tulibaki na yeye sasa wawili. Yeye alizikwa huko hivyo.
Mmebaki wawili. Si tuliambiwa kulikuwa 4, 3.
Maybe baba yako hajajua ya kwamba alipass.
Huyo mwingine pia alipass.
Alipass. So we are talking with you because of your dad here. And even if as we process everything, we need your mom to come back.
My mom.
Yes, he must be around.
Kwa hii boma.
Yes.
Hapa. Ndo wamgonge.
Kwa hii boma.
Hawata mgonga.
Ndio ule msichana amgonge.
Now the truth.
Aanze kusema tu watamgonga.
Hapana, ukweli umeanza kuja. Wakikuja hatutakuwa sisi peke yetu, tutakuwa na even na security.
Wacha tuongee kwanza. Watu wanatudanganya.
Ama wanatudanganya, eh?
Mnaenda kwani
Si babako alisema tusibelieve anyone.
Maybe wanatudanganya, mimi sijui.
Na babako hizi tudanganya ati sijui sham ati yule mwingine alikufa.
tutafanya namna gani?
Hata mwingine alikufa.
Aise, vijana
Huyu jamaa anatuingiza box.
Eh?
musiwe na wasiwasi. Nasema
Tulia kwanza, tulia.
Tulia tu kwanza, sisi tuongee kisisi.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Just wait.
umejua ni mimi ndio mko kwa mikono yangu sasa.
Jamaa anataka kutuingiza box, anataka kutuingiza box.
We tulia.
Mama yako arudi waue pamoja. Hao watu wako pamoja.
Wamtandike.
Hao watu wako pamoja.
Hii mambo gani tunataka kwa
Wanataka mamangu arudi waanze kumgonga.
Hii ni mambo gani tena kwa
Hao watu wako
Mamangu hizi rudi hapa.
My brother ameweka hii boma kwa shida.
pamoja. Baba yako tuliambiwa ya
Anaongea peke yake.
What can you do about it?
kwamba we should not believe these people.
Eh?
Hao watu wako kimoja.
Huyu brother yangu amefanya namna gani? Hadi mbele ya watoto anatuaibisha.
Wako kimoja wote.
Tumsikie, walisema tuwapatie hiyo, tupate tumsikie.
Lazima tukue wazee.
Mbele ya watoto, anatuaibisha mbele ya watoto. You can't, you guys. Mnaona namna gani? Nimewasaidia ama sijawasaidia? Mmekuwa na issue jana, tujaelewana, mmeenda tena, mmerudi, mlikuwa mmekuja kuona mzee.
Na sisi tunataka authority wa hapa. Mtu wa authority. Kama unaweza tuenda utuitie mtu wa authority, at least tukuje tuongee na huo mzee.
Mtu yeyote tuongee naye
Hiyo ndio kitu itasaidia. Mtu wa authority peke yake.
hivyo.
For now we
Si for now, si tuende tu peke yetu tukuje na yeye.
Hapana, hakuna kitu ama tuende tumtafute peke yetu, tumlete, tukuje na yeye.
sasa wacha niwaambie hivi, hata mkienda mkumtafuta, mnaenda kumtafuta kama nani?
Oh, wacha tu tuende tumtafute ndio okay,
Wacha sisi tuende, tunarudi.
Sasa kama mtarudi, because mimi niko na shughuli zangu, I'm just planning for your better successful of what you are looking for.
tunarudi tu sahi. Tunarudi sahi.
Lakini kama
Hey.
Hapana, Kolo, tuende kwanza tutafute,
mtakuwa
We tungoje tu hapo, tunarudi.
tuongoje.
Tunarudi.